Mimi nikuache.
Haya, kwa heri madam.
Poa.
Haya.
Naona umeng'ang'ania sasa mpaka umekuja kazini kwangu.
Yeah, ndio, kwa sababu kuna kitu ambacho nilitamani ije tuongee mimi na wewe.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona kama umechukia hivi?
Hapana, sijachukia.
Michoko ya kazi.
Nimechoka tu kazi nini basi.
Ah, okay, pole sana.
Asante.
Ah, yote tisa. Nilikumisi sana cha kwanza, kwa sababu toka siku ile ambayo tumeachana mimi na wewe tulipokutana kule njiani, sikupata nafasi pia kukutana nawe tena kwa mara nyingine mpaka leo hii hapa. Na of course kuna mambo hapa katikati ambayo hayakuwa sawa, ndio maana mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini leo na imani tumeonana na tunaweza tukaongea vizuri kwa sababu hakuna movement za wateja na nini. Sasa pamoja na yote hayo niliyokuambia, mimi kuna kitu ambacho kimenileta hapa na nimekuja ili kusudi niweze kukuelezea hicho kitu.
Sawa, unaweza ukaelezea hicho kitu chako.
Samahani, naomba usinichukulie kama kijana wa hovyo, ukaniona kama kijana ambaye sina maadili, kwa sababu mimi ni mtu mzima na ninajitambua, si ndio?
Sawa.
Na lengo langu la mimi kuja kuonana na wewe hapa ni tuweze kuongea, kwa sababu mimi na wewe ni watu wazima sasa hizi. Kiukweli ni kwamba toka siku ya kwanza nilipokuona, siku ile tunakutana kule wakati tunatoka kanisani, lakini mimi pia nikiwa natoka dukani, kiukweli nilitokea kukupenda sana. Yaani nilikupenda kiasi kwamba unaendelea kunisumbua kichwa changu. Yaani sijapata kuona mwanamke ambaye ni mzuri mithili yako. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Nahisi una kila sababu ya kuitwa mke wangu mimi. Yaani kila nikiangalia orodha ya wasichana wote ambao nakutana nao hapa mtaani, bado sijaona mwanamke mzuri kama wewe.
Kwa hiyo hicho ndo kitu siku zote umekaa unanisumbua, yaani ndio hicho kitu kilikuwa kinakusumbua akilini mwako uje kuniambia mimi.
Ndiyo. Vipi, unahisi kama ni kitu kidogo sana?
Tayari mimi na maisha yangu. Nimeolewa na familia yangu, sio kwamba yani ukiniona natembea ukajua labda mimi ni binti ambaye nipo bado natafuta mchumba. No, na familia yangu tayari na maisha yangu. Kwa hiyo hicho kitu unachoongea yani hakiniingilii akilini. Yaani hata sifikiriwi.
Lakini mimi nakupenda, mimi nakupenda na ndio maana niko hapa kukwambia.
Haijalishi, haijalishi nishapendwa.
Unajua wewe ni mtu mzima, na kama mtu mzima lazima uwe na mtu pembeni ambaye atakuwa anakutimizia mahitaji yako. Mimi hapa nimejitoa, niko tayari hata kuja nyumbani kwenu kuleta barua. Naomba unielewe ninachokwambia. Yaani kiukweli nakupenda. Sijaona mwanamke mzuri yoyote ambaye naweza nikadate naye mimi mtaa mzima huu hapa isipokuwa wewe tu mmoja.
Sihitaji vyote hivyo kwa sababu mume wangu ananitimizia kila kitu. I'm already taken. Kwa hiyo wewe hapo usiseme sijui unanipenda sijui nini, tayari nishapendwa na nina familia yangu.
Unahisi hilo ni jibu sahihi la kunipa?
Nahisi ni sahihi kabisa, kwa sababu nina familia yangu. Ulitaka nikufiche? Yaani nisikwambie kuwa nina familia yangu na nina maisha yangu, nisikwambie hilo?
Sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unajua sisi wanaume huwa tunajijua sisi wenyewe. Labda nikuulize swali moja. Mimi sina imani kama unaishi na mume wako. Bila shaka atakuwa yuko mbali. Najua hicho kitu.
Unajua, unajuaje?
Ngoja nikuibie siri moja tu ya wanaume. Naomba nikuibie siri moja.
Ehe.
Unajua wanaume sisi tuna tabia moja. Yaani mwanaume anapokuwa yuko mbali na wewe, usijipe 100% kwa restaurant kwamba huyu mwanaume ni wa kwako. Lazima huko atakuwa na cheat.
Ndo nakuuliza hivi, umejuaje kuwa mwanaume wangu hayupo ingali yupo nyumbani?
Sasa kwa nini na wewe usicheat huko?
Umejuaje wewe mwanaume wangu hayupo? Umejuaje?
Unajua mimi ni mwanaume, unajua?
Ehe. Najua wewe ni mwanaume ndio.
Juzi tuliongea mimi na wewe vitu vingi sana na tuliwasiliana mpaka ilikuwa saa 8 ya usiku. Sasa huwezi ukaniambia kwamba mpaka saa 8 ya usiku mume wako alikuwa anakuruhusu wewe kuongea na simu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa ile ilikuwa ni evidence moja kunionyesha kabisa kwamba wewe hauishi naye mume wako pale. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtoto wa kiume.
Kama nimekuja kwako, nimetoka nyumbani mpaka hapa kuja kukuambia hiki kitu, ujue kabisa ni jinsi gani ambavyo namaanisha. Alafu kuhusu mume wako, tunaweza tukafanya hata siri, sio lazima watu wajue mimi naye tukadeti pasipo mume wako kujua. Kimya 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 kimya, mambo yetu huko yanaendelea kimya kimya, chini chini, mume wako hajui. Na maisha yakaendelea.
Sitaki masuala ya siri, kwa sababu ndio maana nilifunga ndoa hadharani. Sitaki masuala ya siri. Nimeshakwambia sikutaki. Naomba uelewe hilo. Na mimi tayari nina familia yangu. Sio kwamba ukiniona tu natembea basi unaona huyu ni mdada kama wadada wengine. Hapana, nina familia yangu, tuheshimiane. Ondoka na hiyo point. Sikutaki. Si unaelewa? Sikutaki haswa. Na sitaki hata kukuona tena.
Punguza basi hata ukali wa maneno.
Ukali wa maneno gani? Kuna maneno inabidi nipunguze ukali.
Jaribu basi hata kufikiria hata kidogo.
Nafikiria kipi?
Lakini mimi nakupenda.
Nafikiria kipi? Unanipenda nini? Nimekwambia tayari mimi nina familia yangu. Mbona uelewi hicho kitu? Nina familia yangu.
Kwa hiyo nitaki.
Sikutaki ndio.
Kwa hiyo unanisaidiaje mimi ikiwa nakutaka?
Ehe.
Nakupenda lakini
Sikutaki. Kwa herufi kubwa.
unaelewa jinsi gani ambavyo mimi naumia kweli?
Sikutaki kaka.
Jaribu basi hata kufikiria maumivu ambayo mimi napata kwa maneno ambayo unanitamkia, maneno magumu.
Nimekwambia mimi sikutaki. Elewa tu hicho basi. Sikutaki, na kama ndo hicho kilichokutoa kwako mpaka hapa. Yaani utanichanganya, naomba uondoke.
Kwa hiyo unanifukuza.
Yaani uondoke kwa sababu sioni cha point unachoniambia. Nyanyuka uondoke.
Kwa hiyo unanifukuza, si ndio?
Nikuitie watu. Si ndo unachokitaka? Ondoka sasa.
Sikia.
Haraka sana. Sitaki kukuona.
Jaribu basi hata kunifikiria hata kidogo.
Sitaki kukuona. Nakufikiria kitu gani?
Nifikirie basi hata kidogo.
Tafadhali nenda, sitaki kukuona.
Niahidi basi kama utanifikiria.
Sitaki kukuona.
Unajua unapiga teke nani? Begi la hela unapiga teke.
Jamani. Nazo. Si unaelewa?
Sikia, utakuja utanikumbuka.
Changanya mbaliga zako bana wewe.
Utanikumbuka nakwambia.
Nenda. Bora nikukumbuke.
Namba yangu ukibadilisha mawazo utanicheki.
Nenda.
Sawa?